Lakini kukwepa kwenyewe ambako naweza sema labda aseme ni kwamba anakwepa ama anaepuka, labda angesema kwamba hakuna nini, hakuna mtu aliyekufa. Lakini kama anakiri kwamba kuna watu waliokufa na waliuliwa na maofisa wa usalama, basi ni ile namba, kwa sababu rais yuko juu, hawezi lala akaamuka akatembea kila hospitali akaona ni majeraha wangapi. So wale watu wanampatiana ripoti rais, ndio sasa akiitwa apeane idadi halisi ya wale watu ambao wamekufa. Ndio maana sasa hawakumpelekea idadi sawa.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amen, amen, amen.
Pengine inaweza kuwa ni kwa watazamaji wetu wanakuona kama mgeni.
Ndio.
Pengine ungejitambulisha kidogo.
Mi kwa majina naitwa Pastor Clinton Juma.
Ndio.
Nimeokoka na mpenda Yesu Kristo kwa kuwa ni Mwokozi wa maisha yangu. Yeah.
Amen, amen, amen. So mtumishi, nafikiri umeona katika mitandao ya kijamii na pia kuna vitu ambavyo vina trend sahihi katika nchi yetu ya Kenya ambavyo vimeleta sintofahamu kwa wengi, vimeleta kidogo kama uoga fulani kwa nchi yetu ya Kenya vile ambavyo inaendelea kwa sasa.
Ndio.
Je, mtazamo wako ni gani katika chanzo ama unaweza ongelea nini maybe chanzo cha maandamano yetu ya Kenya?
Yes. Hili jambo ni jambo ambalo ninapoliangalia ama ninapolifikiria kulihusu ni kwamba chanzo kabisa cha ni kwa sababu ni high cost of living, ule gharama ya juu ya maisha ambayo watu wengi hawana kazi, vitu vinazidi kupanda, na pia kilichochangia sana ni kwamba kulingana na rais wetu mzuri wa William Samoei Ruto alipoingia kwa uongozi, hata mimi nilimpigia kura, alikuwa anaahidi kwamba atainua mama mboga, vijana atawapatia kazi na atawapatia mambo mengi sana. Hasa nafikiri na ahadi hizo hazijatimia, maana mimi sijaona, hata kama ziko labda ni kidogo, si vile ambavyo vijana hawa wa Gen Z, maana ndo waliandamana, ama tunaongea kuhusu siasa, ni hao ndo sasa ndo waliandamana.
Ndio.
Sasa katika hiyo sasa tulipoandamana vijana walikuwa wanadai haki yao ama wanadai kwamba malengo yao yakaweze kutimizwa. So walikuwa wanaandamana ili malengo yao yakaweze kufanya nini? Yakaweze kutimizwa. Sasa hicho ndicho chanzo cha maandamano hayo. Lakini katika pia hapo nikiongelea tu kwa urefu kidogo hapo katika maandamano yale, mimi naweza nikasema hivi kwamba kuna njia za mtu kutaka kusikizwa. Njia za mtu wakati anapotaka kusikizwa inakuwa vigumu kama hamtakuwa na kiongozi. Sasa hii rais ametamani kuongea na wale watu. Atakutana nao wale watu uliona wote wamekuja kwa maandamano. Hataweza kukutana na wale watu, lazima atakutana na kiongozi nawe ataongea na sasa aongee matakwa yake yule mtu na kulingana vile ambavyo matakwa ya yule ndo atakuwa ni matakwa ya wale watu wengine kule chini kama kiongozi. So ile chanzo kabisa ni kwamba ni kumwajibisha rais ama kuwajibisha viongozi. Sababu ninaposema rais yeye peke yake, kuwajibisha viongozi ya kwamba wakumbuke basi wale watu ambao waliwapigia kura na kuwaweka pale juu. Naona hicho ndicho chanzo cha haya maandamano ambayo tulikuwa tunaona.
Okay, na sasa tukiongelea hapa kuhusu hilo jambo la kiongozi wa Gen Z, na kama vile ambavyo tumeona hakuna hata mmoja ambaye amejitambulisha kuwa mimi ndio kiongozi wa Gen Z, na maybe nikiangalia inaweza kuwa maybe ni ile woga fulani, ama pengine mtu anaona nikijitambulisha ama maybe itakuwa unaoneleaje hilo jambo?
Okay. Sasa hili jambo naweza kulielewa kwamba unaweza ukachukuliwa kama uhalifu ikiwa hakuna mtu mmoja ambaye atajitokeza. Na hawa watu ambao ni vigumu kujitokeza kwa sababu ni watu walijitokeza kutoka Kenya mzima. Lakini hata hivyo hili jambo si kwamba eti watu wote, hasa hata mimi ni kijana, Sio kwamba eti watu wote walijitokeza tayari wakaamua nia moja. Lazima ni mtu mmoja anakuja na lengo ya kwamba tufanye hivi. Sasa huyu mwenye alielimisha wengine ndiye anastahili kuwa kiongozi. Sasa huyu aliyeelimisha wengine kwamba tuandamane tudai haki yetu, sasa ni lazima huyo ndiye ajitokelezee. Sasa ule uoga wa kwamba anaogopa ni kwamba anaweza akaenda ama wanaweza wakaenda wakasema ni sisi kama kiongozi tulioshawishi watu wengine kwa sababu ya kudai haki zetu, si ndio? Halafu wataambiwa kwamba mulidai haki yenu kwa njia ambayo ilileta mambo mengi sana, ilileta uharibifu, ilileta bunge kuingiliwa pale ndani, pale ndani wakafanya ubadhirifu, yani kuna vitu viliharibiwa pale ndani. So kuna uwezo wa kwamba katika ile kamati rais atasema mimi nimewasikia, lakini hivi vitu vitalipwa namna gani? Kwa sababu hivi vitu vinawezaje rudi? Kwa sababu it's a billions of money ambazo sasa muliharibu wakati hiyo ingekuwa iko hapo, ile pesa ambayo ningeitumia kwa kuregesha hivyo vitu, ningewafungulia miradi na nyinyi mkafanya. So uoga uko hapo, kwa sababu unaweza jitokeza ni wewe, halafu ikawa sasa ni ulipe zile gharama. Sasa unaona hapo ndio kuna huo uoga. Mimi kwa mtazamo wangu, lakini mimi kama Pastor Clinton, yeah.
Yeah, kwa sababu pia ukiangalia pia speech ya rais wetu alisema wengine ni macriminals. Hata si unaona hiyo sasa ndo watu wanaona sasa mimi nitajitokezaje, ama hata ukiangalia hata hayo maongezi yataongelewa namna gani? Tukiona kama rais ameongea kuwa hata kama inawezekana kwa mtandao wa X ambao sasa ni ulikuwa unajulikana kama Twitter. Je, unafikiria inawezekana?
Okay. Kukiwa hakuna mtu hata mmoja ambaye atajitokeza, basi jambo hili litampatia ukweli rais wangu ya kwamba hiyo watu walikuwa ni criminal, na kuanzia hapo rais aanze kujua kwamba kuna watu wanampiga vita, kwa sababu huenda kawa hawa watu, huyu mtu kujitokeza anaogopa kwa sababu alitumwa na mtu chini. Sasa ukienda ukishikwa wewe, sasa ukifinywa vizuri useme, huenda ukasema mtu fulani ambao huyo mtu fulani anaweza kuwa ni mtu wa karibu na rais, anaweza kuwa ni mtu ambaye sasa ni mtu ambaye sasa anampiga vita vya chini, lakini yeye mwenyewe akawa hajui. Unajua ukiwa uko juu hujui maadui wako ni wapi, lakini wale wako huku chini ndio wanaweza kukuvuta mguu uanguke pale chini. So ikiwa hakuna hata mtu mmoja ambaye atajitokeza, kwa nini mlilalamika basi? Kama hamwezi kuja tukaja tukaongea, kwa nini mlilalamika? Na mlilalamika kwa sababu niwasikize, mimi nikawasikiza, na nataka sasa tufanye nini? Tukae chini. Je, nikipanga jambo lingine nitawahusishaje? Na mnasema mnataka mhusishwe. Rais akipanga jambo lingine, kama hakutakuwa kiongozi, watu watahusishwaje? Basi huende kama kuna maana fiche. So kuanzia hapo rais aanze kufikiria kwamba si wote wanampenda katika huo uongozi wake tayari, kama hakuna mtu hata mmoja atajitokeza. Yeah.
Kama maybe ulifuatia jana kulikuwa na maongezi ya rais na wanahabari, na kuna jambo moja ambalo lilishangaza watu. Kuna kijana wa miaka 12, 16 maybe kama sijakosea, ambaye alipigwa risasi na karibia 8, na rais ni kama alikuwa analikwepa hilo swala, akusema alikuwa anasema kuwa yule kijana bado yuko hai. Na ni kama alikuwa sijui tuseme ni kama alikuwa hajui ama alikuwa ni vipi. Alafu pia kuna hii namba ya watu ambao walikuwa wamefariki. Yeye alikuwa anadai ni watu 16 na wanahabari wanasema ni watu 24. Je, ukiangalia hivi ni rais alikuwa anakwepa ama alikuwa anaongea ukweli?
Okay. Hili jambo naweza kulizungumzia kwa mawili. Sidhani kama rais anaweza kuwa anakwepa, na kama anakwepa basi si vizuri akwepe masuala kama haya. Lakini kukwepa kwenyewe ambako naweza sema labda aseme ni kwamba anakwepa ama anaepuka, labda angesema kwamba hakuna nini, hakuna mtu aliyekufa. Lakini kama anakiri kwamba kuna watu waliokufa na waliuliwa na maofisa wa usalama, basi ni ile namba, kwa sababu rais yuko juu, hawezi lala akaamuka akatembea kila hospitali akaona ni majeraha wangapi. So wale watu wanampatiana ripoti rais, ndio sasa akiitwa apeane idadi halisi ya wale watu ambao wamekufa. Ndio maana sasa hawakumpelekea idadi sawa. So wakawa wale watu ambao walifuatilia tofauti na wale wafuatilizaji wa rais, wakawa sasa wakaona idadi tofauti na yeye akaona idadi tofauti. Hapo. Na kulingana na swala la huyu mtu ambaye alipigwa, huyu mtoto ambaye alipigwa risasi, ukweli ni kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza pigwa risasi kama 7, 8, 9, hata mbili zenyewe nawe bado yuko hai. Huyu mtu lazima awe mfanya nini?
Lazima awe alikufa.